Nimefurahi katika ziara yangu hii Morogoro, mmevunja rekodi. Mmevunja rekodi kwa watu, lakini pia mmeweza kunifanya nilale kwenye wilaya ya Kilombero pale kwenye mji wa Ifakara. Haya, asanteni, asanteni. Amina, amina. Haya, tulieni sasa. Nilikuwa nasema nimepata bahati ya kulala Kilombero pale Ifakara na kushukuru sana mkuu wa mkoa, lakini naondoka Morogoro nikijua kwamba ndugu zangu wa wilaya za Mlimba, Ulanga, Morogoro vijijini bado sijawaona. Niliwaona kidogo pale Ngerengere, lakini ahadi yangu kwamba nitarudi tena kwa ajili yenu. Ninafurahi pia kuwapa taarifa kwamba malengo ya ziara yangu yametimia na nimeona sasa nitumie fursa hii nizungumze nanyi wana Morogoro, hasa hapa mjini, niwaeleze niliyoyaona na kutoa niliyoyafanya, niliyoyaona na kutoa mwelekeo. Ziara yangu ndani ya mkoa huu nimekwenda kufanya kazi katika viwanda. Kwa wanaojua historia ya Morogoro wanatambua nafasi ya viwanda kwenye mkoa huu. Nami kwa kutambua nafasi hiyo, kwenye ziara yangu nilipata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda ikiwemo viwanda vya sukari ambavyo vina umuhimu mkubwa kwa mkoa huu, lakini kwa taifa vile vile. Nilipata fursa pia ya kuzindua bwawa la umwagiliaji maji katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa ambalo linatarajiwa kuongeza uzalishaji wa kiwanda hicho hadi kufikia tani 85,000 kutoka tani 26,000 mwaka huu kufikia 85. Aidha, niliweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero au kwa maarufu wanasema K4, ambapo ujenzi utakamilika mwezi Juni mwakani 2025. Kiwanda hicho kitaongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 na kufikia tani 271,000 ifikapo mwakani. Lakini pia kesho nitazindua kiwanda cha sukari. Nilizindua au nitazindua kiwanda cha sukari pale Mkulazi Bigiri ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka. Kazi hii ilinipa tumaini kwamba ifikapo mwakani 2025 tutaweza kujitosheleza kwa sukari, na kama kutakuwa kuna pengo kidogo litakuwa pengo dogo sana, lakini kwa uhakika tutaweza kujitosheleza kwa sukari. Vile vile niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sigara cha Mkwawa au Mkwawa Leaf, na nilikagua na kujionea uwekezaji uliofanyika kwenye kiwanda cha wakala wa mbegu ASA. Naweza kusema viwanda vyote hivi vipya na vinavyoongeza uwekezaji ni kuitikia sehemu salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazosema kazi iendelee. Viwanda oye! Uwekezaji safi. Shughuli nyingine iliyofanya ndani ya mkoa ni shughuli ya kampeni ya Tutunzane. Ndugu wananchi, ulinzi na usalama ni jukumu letu wananchi sote, bila kujali sehemu au sekta unayoifanyia kazi, au kama uko mjini au uko kijijini. Hatutakiwi kupuuzia dalili zozote zinazoweza kuhatarisha amani yetu, kwani njiti moja tu ya kibiriti inaweza ikawasha msitu mzima au kuchoma msitu mzima. Narudia tena, Hatutakiwi kupuuzia dalili zozote zinazoweza kuhatarisha amani yetu, kwani njiti moja ya kibiriti inaweza ikachoma msitu mzima. Kwenye ziara hii nilizindua kampeni ya Tutunzane ambayo pale Mvomero inayolenga kuepusha migogoro baina ya wakulima na wafugaji kwa kuhamasisha na kuwezesha ufugaji wa kisasa na kilimo cha kisasa. Kupitia kampeni hii, wafugaji na wakulima, kila mmoja anatakiwa kuwa na eneo lake la malisho au kilimo, na hivyo basi kufanya kazi kubwa ya upimaji wa maeneo, na itasimamiwa na wilaya ya Mvomero. Nimeelekeza kampeni hii ianze wilaya ya Mvomero kwa majaribio, na majaribio yale lazima yafanikiwe. Nimemtaka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya waisimamie kampeni ile ifanikiwe, wakulima na wafugaji waishi pamoja, wafanye kazi kila mtu yake, lakini waishi pamoja, wategemeane. Kwa hiyo nitakapokuja nakuja kuangalia utekelezaji imefikia wapi, lakini tutakapofanikiwa Mvomero, basi kampeni hii isambae katika maeneo mengine.